Asema Rasulullah, mambo matano ninamuomba Allah tabaraka wa taala asikufikieni, lakini mkitahiniwa kwa mambo kama vile haya, basi madhara yake yatakuwa kama yafuatayo. Jambo la kwanza asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, haudhihiri uchafu. Na alfahisha ikizungumzwa ala lisani sharia yuna biha zina, ikizungumzwa uchafu katika sheria yakusudiwa uchafu wa zinaa na yanayofuata uchafu wa zinaa kama vile alliwat, kumwendea mwanaume mwanaume mwenzie, au allutiyatu sughra, mwanaume kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Huu ndio uchafu katika sheria ya Allah tabaraka wa taala, kama Allah anavyosema, wala taqrabu zina, musikurubie kabisa uchafu wa zinaa, innahu kana fahishatan, kwani huu ni uchafu kabisa, wasaa sabila, na ni njia mbaya kabisa, ambao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akiueleza uchafu wa zinaa asema, az-zina yurithu al-faqra, zinaa, uchafu wa zinaa warithisha ufakiri katika ulimwengu. Na ndio maana adhabu ya zinaa ikawa ni kali. Ikiwa mtu hajaoa basi atapigwa viboko 100, na ikiwa ameoa basi atapigwa mawe mpaka kufa, waliyadhu billah. Uchafu kama vile huu, asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hauenei katika jamii yoyote, hata yu'linu biha, mpaka ikafikia uchafu kama vile huu watu wakawa wanautangaza. Na leo ukija katika jamii zetu, zinaa wallahi yatangazwa usiku kwa mchana, watu hawajali, wanafanya mambo ambayo kwamba ni dawai zina. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni dawai zina hupelekea watu kuingia katika zinaa ni manyimbo. Tizameni leo jamii zetu nyimbo zilivyoenea. Ulama wanatuambia alghina baridu zina, miziki hii inavyoenea, hili ni jamvi la fungua watu kuingia katika zinaa. Ndio leo wasanii wote kila mmoja ulia mapenzi, mpaka mtoto mdogo anza kuimba imba mapenzi. Lesh, huu uchafu ambao Mtume alayhi salatu wassalam ameueleza. Falidhalik, uchafu kama vile huu haudhihiri kama anavyosema Rasulullah, ila watu wa jamii kama vile hii wataadhibiwa na Allah tabaraka wa taala kwa kudhihiri maradhi. Maradhi yatadhihiri baina yao. Qala illa fasha fihim al-awja' wat-ta'un allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, itadhihiri maradhi hayakuwepo katika jamii ya zamani. Tizameni leo madhambi kiasi gani yako, kuna ukimwi, kila machafu mbali mbali yanayotokana na uchafu wa zinaa. Hii ni adhabu Allah tabaraka wa taala ameiteremsha kwa watu, asa wakatanabai na kurudia kwa Allah jalla jalaluhu. Madha lam yadhhar alfahisha fi qaumin qat. Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sema idha adhhara alqaum fi maana kalami alfahisha, watu wakidhihirisha machafu, haqa alaihim aladhab, inakuwa ni haki na wajibu wao kuteremkiwa na adhabu. Na leo ndio safu za Waislamu. Hatuzungumzii makafiri ambao pengine kwao hawana mipaka, tuzungumzia Waislamu. Kiasi gani leo kumekuwa kuna watoto wa haram katika safu za Waislamu, watoto ambao kwamba baba zao hawajulikani wako wapi. Mabinti wa Kiislamu leo wamekuwa wanabeba mimba nje ya ndoa. Binti wa Kiislamu warudi nyumbani kwa babake na mamake akiwa na ujauzito wa haramu. Watoto uzaliwa nje ya ndoa, mpaka sasa watu wakaanza kubishana, hati mtoto wa nje ya ndoa yuwarithi ama harithi. Huu ni uchafu ya ibadallah, la budda Waislamu wajiepushe nao uchafu kama vile huu.
Ambao Allah tabaraka wa taala ameuita ni saa sabila, njia mbaya kabisa. Lam tadhhari alfahisha, haudhihiri uchafu, fi qaumin qat, kwa watu, hatta yu'linu biha, mpaka ikawa na utangaza uchafu kama vile huu, illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, isipokuwa hawa watu watafikiwa na machafu, watafikiwa na maradhi ambayo kwamba watu wao waliotangulia hawakuwa nayo. Hili.